E bana, moja kwa moja nikukaribishe na nichukue fursa hii kuweza kuungana na wewe kupitia Star Extension Media Pro. Mimi naitwa Sharpshooter wako Mswazi. Leo niko maeneo ya Tabata na jeshi wangu bana Chris nyuma ya kamera. Au sio bana, tumekuja kumtembelea ndugu yetu, au sio bana, anatambulika kama Charles Julius, moja kati ya wana ambao kwa namna moja ama nyingine urefu wake bana umemfanya kuonekana katika muonekano fulani wa utofauti, na inawezekana pia kuna michongo ya utofauti na mtu mwingine yoyote ambayo anaitengeneza yeye kama yeye. Tumesema isiwe kesi baada ya kutrend kupitia mitandao ya kijamii, sehemu nyingi sana utakuwa umemuona, lakini leo tuko naye kwa ajili ya kuweza kudiscuss mengi tu kuhusiana na maisha yake, lakini pia hata shughuli zake jinsi ambavyo anaziendesha. Inakuwaje bro?
Safi, mambo kama kawaida.
Levo? Naona uko mtaani.
Tupo tupo mzee.
Kumekucha.
Ya, tunamshukuru Mungu.
Sasa basi tupate kutukaribisha pale kwenye kilinge chetu.
Ah, okay.
Noma sana bana. Bwana Julius Charles bana, yeye anaishi na washikaji zake mtaani hapa. Kama unavyoona ni washikaji ambao wanajishughulisha na shughuli za bodaboda. Hii ndio sehemu ambayo akitoka zake ndani inakuwa ndio sehemu ya kwanza kabisa kufika hapa na kufungua siku yake. Kwa hiyo tufike hapa na sisi leo tupate kuwa wanamtaa vile vile. Mambo vipi?
Poa poa.
Ah, poa tu kama.
Inakuwaje fundi?
Kama kawaida.
Kasi inaendaje?
Fresh mwanangu.
Ushawahi kushona kiatu cha Julius?
Ah, hapana.
Bado hujawahi.
Eh.
Sasa noma sana, inakuwaje?
Ah, fresh kama level.
Levo au sio? Eh? Sasa mambo vipi brother?
Poa, niambie.
Safi, mitikasi inakwendaje?
Namshukuru Mungu.
Sawa sawa. Sasa town wanasemaje? Maana muda mwingi sana nikiucheka naambia nipo Kariakoo, nipo Kariakoo.
Ah, tunapambana hata hapo umenikuta nilikuwa najiandaa kutoka. Yeah, nilikuwa naenda kwenye harakati zangu, tunaelewa tena. Yes, kutafuta riziki. Yeah.
Kwa haraka haraka inawezekana kuna mwingine ameshakuona kupitia mitandao ya kijamii, kuna mwingine ndo mara yake ya kwanza kukuona. Unaweza ukajitambulisha vipi mbali na mimi jinsi ambavyo nimefungulia pale mtazamaji?
Ah, mi jina maarufu nafahamika kama The Giant Julius kwenye social media, Instagram na sehemu zingine. Ma The Giant Julius. So mtu ambaye anahitaji kunitafuta, anahitaji kunifollow kwenye Instagram, akienda pale kaandika The Giant Julius ananipata. Yes, ndio jina maarufu.
Na hii mitandao ya kijamii unaitumiaje, ni page yako?
Ah, peji yangu mimi ni ya biashara. Maana yake ni kubwa, naitumia kwenye biashara na kwenye mambo yangu binafsi pia. Yes.
Sasa bana, kwa kawaida binadamu wa kawaida inasemekana na urefu wa futi 5 hadi 5.5, lakini bwana Julius hapa yeye kwa haraka haraka na urefu wa futi 5, futi 7.5, au sio bana, distance ya kiasi kikubwa sana hapo katikati. Naomba uniambie bwana Julius, naomba nisimame ili mradi tuweze kupiga story fresh.
Sawa sawa.
Hapa ndo nitakuwa comfortable. Noma sana. Naomba uniambie kidogo historia ya kimaisha yako hapa nyuma, kidogo kidogo tu nipitishe kama dakika moja tu.
Mi ni mkazi wa Mwanza, nimezaliwa Chato, nimekulia Mwanza. Ya, ila wazazi wangu ni wa pande mbili tofauti. Baba yangu ni mtu wa Musoma, mama yangu ni mtu wa Chato. Yes.
Katika uzalio wenu mpo wangapi?
Mi ni mtoto wa pili katika familia ya watoto saba. Yes.
Na hao ndugu zetu wengine wako vipi? Au sita ni warefu kama wewe au kidogo wao wako kawaida?
Hapa na wenzangu wako normal tu, wako kawaida, ni size kama ya kwako. Yeah.
Saizi kama ya kwangu mrefu mfupi.
Kakangu ni kama huyu kameramani wako. Yes, yeah, ndo wa kwanza, mi ndo wa pili.
Huyu ni brother wako. Sasa. Nilipata kusikia story nyingi sana kwenye interviews nyingi ambazo umezifanya. Kubwa zaidi, kuna changamoto ambazo unazipitia katika huu muonekano wako ama umbo lako na vitu kama hivyo. Tupitishe kwenye hizo changamoto ambazo bado ulizokuwa ukizipitia ambazo ulizungumza kipindi kile. Hadi sasa hivi kuna ambazo kidogo umeshafanikiwa kusolve ama bado mziki ni ule ule?
Changamoto unajua kwenye maisha huwa hazikosekani, zipo kila leo tunaishi. Changamoto zipo nyingi sana. Changamoto ni nyingi kama mwenyewe unavyoona, unavyonifuatilia, aidha kwenye mishemishe zangu, usumbufu kwa watu, hiyo moja ya changamoto pia. Pia kwenye swala la usafiri, unajua sasa hivi mimi nafanya sana kazi ili niweze kupata fedha kuweza kuagiza gari yangu special ya kutembelea, kwa sababu kwa Tanzania hakuna gari inayonitosha ya kuweza kuendesha mwenyewe nikakaa very comfortable na nikaenjoy, hakuna. So najiandaa mdogo mdogo niweze kuagiza gari yangu ambayo itaweza kunisaidia kwenye shughuli zangu za hapa na pale. Bila kwa kipindi hicho natumia tu usafiri wangu mwingi ni wa Uber. Yes.
Ambayo Uber yenyewe pia nimejaribu kuona picha fulani ambayo umeweka kwenye WhatsApp profile yako ambayo bado pia vile vile kichwa kama kinapata shida sana, bado kitu umevuta hadi mwisho.
Yeah, ni kweli kwa sababu kama nilivyosema mwanzo hakuna gari ya kunitosha, iwe ni daladala, iwe ni private.
Nikikaa kwa mfano kwenye gari ya kawaida ambayo ni Uber, lazima kiti kinarudi nyuma afu kinalazwa, maana kinalazwa mpaka mwisho, ndo naweza nikakaa vizuri. Yeah.
Inawezekana pia Mwenyezi Mungu akawa ni neema ambayo amekupatia ili mradi kuweza kupata mkate wako wa kila siku. Kuna michongo ambayo ulisema kwamba unaitengeneza, lakini pia vile vile ukajaribu pia kwenye interview tofauti tofauti kuwashawishi watu wajitokeze kufanya kazi na wewe kama inawezekana, kwa sababu ya muonekano wako wa utofauti. Niambie, kuna baadhi ya michongo ambayo umeshaipata toka kipindi hicho mpaka sasa
Mimi nimefanya kazi nyingi na kampuni tofauti tofauti ambazo huwa zinanitumia. Nishakuwa brand ambassador kwenye kampuni zaidi ya tatu nne nafikiri. Ya mpaka sasa hivi na ni balozi wa kampuni moja inaitwa Property International Limited.
ambayo unajihusisha na?
Inajihusisha na viwanja.
Okay.
Na miradi yetu iko Kigamboni, Bagamoyo na Mlandizi, ambao mpaka sasa hivi ni balozi wa kampuni. Lakini japokuwa ni balozi wa property, hii hainizuii kufanya kazi na kampuni nyingine. So yes, kampuni mtu yoyote, taasisi, yani watu ambao wanahitaji kufanya kazi na mimi tunafanya.
Bado kama mtu anahitaji.
Pia mimi nadili na mambo ya matangazo. Maybe kuna kampuni anahitaji matangazo, nikiongea matangazo unaelewa, mabango haya barabarani, matangazo maana kunitumia mimi kwenye shughuli zao, wanakaribishwa, niko tayari. Yes.
Kuna kipindi niliona kama unaonekana na baadhi ya mastaa tofauti tofauti katika mitandao ya kijamii. Umchongo ulikuwaje?
Wajua ukisha kuwa mtu wa maarufu famous, unakutana na kila mtu. Au unaona mastaa kina Harmonize, kina nani Stamina na wengine wengi kina Roma, ni wanamuziki ambao mimi nawafuatilia kazi zao pia nawakubali. Watu wakutana sehemu tofauti tofauti, mfano Harmonize nilikutana naye airport. Stamina tulikuwa kwenye project ya pamoja, yeye alikuwa na show na mimi nilikuwa kwenye kampuni ambayo nilikuwa kama balozi, brand ambassador. So ni watu ambao tunakutana kwenye kazi.
Na mara ya kwanza watu wanakutana na wewe, speech yao kwako ilikuwa nini, sei yao kubwa?
Ni wanakuwa wanani admire the way nilivyo, so wanavutiwa na mimi, wanajikuta tunafanya kitu, tunatengeneza kitu. Kikubwa tu wanazungumzia kuhusu kazi, kunishirikisha kwenye kazi zao, nyimbo zao, yeah, inakuwa
Katika video au audio?
katika video.
Katika videos.
Yes.
Sasa umeshawahi kupokea deal yoyote labda ya kuwa bodyguard wa msanii yote ama star yote?
Kwa Tanzania sijawahi kupokea dili la msanii yoyote, lakini kwa nje ya Tanzania mpaka sasa hivi na watu kama wanne hivi wazungu ambao wanatamani niwe bodyguard wao, ni maanake ni kuweza kuwa take care, kuwalinda. Nje nishapokea, ila kwa nyumbani bado. Yes.
Mtu pengine akikuona katika muonekano kama huu, bwana Julius anaweza kaona labda poa poa, yani hauko fiti. Anaweza akachukulia bwana Julius kurusha ngumi dakika 3, kurusha teke dakika 4. Hii iko vipi, unaizungumziaje hii? Fiti wako?
Mi kwanza niko vizuri sana, maana yake niko physical ya kutosha, na vile vile mi ni mtu ambaye sina mambo mengi, in short kwamba nimetulia, sio mkorofi, ndo maana mtu anaweza kaniona hivyo, sio mtu ile wa show off, umeelewa? Kwa hiyo ni mtu ambaye niko serious na kitu ambacho nakifanya, na ni ngumu sana kunikuta kwenye mambo ya ugomvi ugomvi. Yes.
Imewahi kutokea labda pengine ukakorofishana na mtu kufikia hatua ya kushikana?
Ilishakutokea, lakini ni miaka mingi imepita, miaka kama 6 7 iliyopita nyuma, ni vijana, sio mambo ya vijana, ilishakutokea. Yes, so, kwa hiyo ilitokea, ilikuwa ni ugomvi, manake sio kama tulipigana, mimi ndo niliyempiga, na ilikuwa ni kofi tu moja akapasuka. Kwa toka hapo sikupenda tena mambo hayo, umeona?
Ilikuwa ni kofi moja tu.
Yeah, ilikuwa ni kofi moja. So sababu mimi na nguvu, yeah, nguvu ninazo za kutosha, so kibinadamu mimi pia iliniumiza, nikaona mambo ya nini sasa haya. Kwa hiyo vijana wakuta unaachana nao tu, unakaa nao mbali, wakinitania nachukulia hizo, maisha yanaendelea. Yes.
Ndoto yako kubwa haswa Julius, ukikaa kabisa unasema kwamba mimi bwana, mwisho wa siku nahitaji kufanya hiki, nahitaji niwe hapa. Kikubwa zaidi ambacho wewe unakifocus sana kwenye mentality yako.
Mi ndoto yangu kubwa natamani siku moja nije kufikia malengo yangu, moja wapo ya kitu ambacho napenda, nije kuwa na kampuni yangu. Kampuni mimi napenda sana kazi za kuuza nguo, duka la nguo. Natamani siku moja niwe na maduka yangu kadhaa hapa Tanzania.
Hiyo pia ni nawishi. Pia mimi niko kwenye upande pia wa michezo. Nawishi siku moja niweze kuwa kocha wa basketball. Kwa sababu mimi pia nimecheza basketball kwa miaka mingi. Yes. So, yeah, mimi nimecheza.
Urefu unaruhusu kweli kweli.
Mimi nimesoma shule kupitia basketball. Maanake sijalipa hata shilingi 100. Kipaji changu ndo kimenisomesha. Pia nimeenda Marekani kwa sababu ya basketball. Yeah, kwa sababu basketball imenifanya mimi nikutane na vitu vingi ambavyo vimenitoa sehemu moja kunipeleka sehemu nyingine. Yes.
Mara ya mwisho pia kuhusiana na huo mchongo, kwenye interview ambazo ulifanya kule ulisema kwamba ulirudi kuna vitu ambavyo viliferisha. Imekaje michakato ya kuhakikisha labda pengine ule mchakato wa kule unarudi unaitumia hiyo fursa?
Safari ipo, sema tu mimi kurudi kwangu maana yake nilifuata sheria. Ukiwa ni mara yako ya kwanza kusafiri kwenda nchi za watu, especially Marekani, unapofika kwenye balozi zao, kwenye nini international zao airport zile, unakuta wanakugongea muhuri. Kama umepewa visa ya mwaka mmoja, wao wanakuchagulia ukae muda gani, wanakugongea maybe ukae miezi 6 au nini. Mimi kwa visa yangu ni mwaka na niruhusiwa kukaa mwaka mzima mpaka pale itakapoisha, lakini walinigongea tarehe ya kurudi. So visa ilivyoisha mimi nilirudi kwa wakati, na lengo la kurudi ni kuja kuongeza visa nyingine kwa ajili ya kurudi. Nilivyorudi bahati mbaya COVID ndio ikawa imeingia, hiyo 2019 hiyo. Corona ikaingia, ikabidi nisubiri kwanza. Kwa sasa hivi bado mipango iko pale pale, bado tunapambana kwa ajili ya kurudi tena. Yes.
Lolote la kumalizia kwa niaba ya watu ambao pengine labda mtu anafikiria labda pengine kufanya biashara na wewe, anafikiria kukushirikisha kwenye mchongo, kwa sababu saizi hapa pia unatazamwa na headquarters zetu ambazo zinapatikana kule nchini Norway, wanakucheki. Mtu ambaye anahitaji labda kufanya contact na wewe kimawasiliano anakutafuta kupitia nini, Bwana Julius?
Mtu yoyote, taasisi, kampuni ambao wanahitaji kufanya kazi za mimi, moja, mimi nafanya vitu vingi tofauti tofauti. Mi pia huwa ni mhamasishaji kwenye labda kwenye shughuli kama nilivyosema, pia naweza kuwa ni balozi wa kampuni fulani, pia kwenye matangazo. So hizo zote kazi nafanya, na watu ambao wananihitaji wanaweza kunipata kwa namba za simu 06 89 59 15 90, 06 89 59 15 90. Pia na namba nyingine ya Voda ambayo ni 07 56 52 86 67, 07 80, 07 56 52 86 67. Pia kwenye Instagram The Giant Julius.
The Giant Julius.
Yes.
Kuna mtu mwingine anajiuliza pale, hivi Julius atakuwa na uzito wa kilo ngapi?
Mimi na kilo 110.
Bana, shika hiyo hapo kutoka kwa The Giant Julius, kilo 110. Pointi hazipo.
Na hapo zimepungua kwa sababu ya mazoezi pia. Unajua ka kijana mpambanaji, stress za hapa na pale. Mimi nilikuwa na kilo kama 130. Yes, hapa zime drop kidogo. Yes.
Ina maana kwamba hapo kama saizi hapo tukianzia kwenye breakfast, kwa sababu muda si mrefu sana tumetoka kwa asubuhi, inakuwa kama imekaa chai na kitafunwa gani cha idadi ngapi?
Nimetoka kula chapati tano. Chapati tano na mimi napenda na maharage.
Okay.
Na maharage na chai, yeah, yes.
Hapo kilo zimepungua.
Hapo kilo zimepungua.
Kwa kipindi ambacho kilo zilikuwa ndo ziko juu kule kwenye 130.
Ilikuwa ni hatari. Umeona, yes.
Noma sana.
So, unajua mimi sio mnene, maana yake ni giant. Giant maana yake mimi mifupa yangu ndo mikubwa afu mizito. So mtu anaweza akafikiria mbona haonekani na hizo kilo, ni kwa sababu ya nguvu na mifupa pia. Yes.
Basi fresh bwana Giant Julius, unaweza kumaliza lote pale kwa kuaga watu ambao wanakufuatilia saizi, pengine neno moja tu.
Pamoja sana mimi napenda sana pia tupeane support, tushirikiane. Mi pia nafanya sanaa, ni mwigizaji. Kuna tamthilia ambazo ndani ya mwaka huu tutaandaa project zitakwisha na watu wategemee kitu kizuri kutoka kwetu. Nashirikiana na baadhi ya wasanii wakubwa, mfano kina Agent Bavo na wengineo wengi, kina Lukamba. Yes.
Bwana Lukamba una dude naye.
Yeah, Lukamba tuna kazi pamoja.
Okay, kwenye swala zima la filamu.
Yeah. Yeah, Lukamba si wajua japokuwa ni videographer wa Diamond, pia ni muigizaji.
Connection nao ulipata vipi Lukamba?
Ni hayo mambo tu tunakutana kwenye kazi. Tunakutana kwenye kazi.
Ya, niliona zile post na Lukamba.
Ya mara mwisho tulienda pale, nakumbuka ilikuwa Mbezi Africana pale, tulienda kushuti na yeye nikakuta na yeye yuko kwenye project hiyo ya kushuti. Hata yeye juzi juzi pia alinipigia simu akaniita, bwana kuna kazi hapa naona wewe una fiti, njoo. Kwa tukaandaandaa matrailer ni kwa ajili ya kwenda kutafutia soko.
Yeah, tulifanya pamoja. Nafikiri Mungu akijalia siku za mbele tutatoa kazi nzuri.
Kuna posti aliposti Lukamba, naikumbuka ulikuwa upo naye, alafu akaandika kwamba huyu ndo bodyguard wangu mpya, sijui gusa umie, sijui na nini. Ilikuwa ni makubaliano official au ilikuwa ni kishikaji tu?
Ila ilikuwa ni makubaliano. Lukamba kabisa aishaye kuniambia kwamba natamani siku moja uwe bodyguard wangu. So sijui kwa upande wake iliishia wapi, maybe ni kutokana na kazi na mambo mengi, na pengine pia hajajipanga. Unajua mtu ukitaka mimi niwe bodyguard wako lazima uandae hela ya kutosha uweze kunilipa. So uwezo kanitumia tu bila kunilipa.
Kuna mtu saizi anataka ajiandae pale, kama bei gani andae au kama dola ngapi?
Kikubwa ni makubaliano, ila sio pesa ndogo. Yaani sio pesa hizo ndogo ndogo hizo. Lazima
Kwa Lukamba hakujipanga.
nafikiri anajipanga. Nafikiri anajipanga pia. Yule unajua ni videographer msanii mkubwa Afrika. Ana mambo mengi, ana shughuli zingi, pengine labda kazi za mbana, lakini atanitafuta kama aliongea yuko serious, anaweza kunitafuta. Yes.
Tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.